Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa channel ya Zahmid TV. Leo tuko na wanafunzi wa Ibun Jazari. Wanafunzi hawa tutakuwa nao kwa kipindi cha muda mchache, ambapo watatuelezea kuhusu umuhimu wa kuheshimu wazazi wawili. Maana katika jamii ya sasa hivi watoto wamekuwa ni watovu wa nidhamu na kutokuheshimu kabisa wazazi wawili. Je, ni madhara gani ambayo yanaweza kupatikana kwa mtu ambaye haheshimu wazazi wawili? Ungana nami mtangazaji wako Hamidu Habibu katika kipindi hichi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali zenu?
Nzuri.
Mashaallah, vizuri kama ni nzuri. Katika kipindi chetu leo tutazungumzia umuhimu wa kuheshimu wazazi wawili. Maana katika jamii ya sasa hivi watoto wengi wamekuwa hawaheshimu wazazi wao. Nani ambaye anaweza kuniambia nini maana ya wazazi? Dada pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Jina langu Zawadi Ali Masud. Wazazi ni watu ambao wanashirikiana katika kumlea mtoto, aidha wa kumzaa au wa kuasili.
Tayib, tayib. Okay, vizuri sana. Nadhani mmepata maana ya wazazi. Je, kuna umuhimu gani wa kuheshimu wazazi wawili? Dada pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Kwa majina naitwa Hawa Gulam Hussein Kifu, niko hapa kuwaelezea faida moja ya kuwaheshimu wazazi wawili. Kuwaheshimu wazazi wawili ni sababu ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Mzazi wako asipokuridhia, inaweza ukawa usifanikiwe katika maisha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Aisha Hashim Kilua. Nimekuja hapa ili kuongelea faida nyingine ya kuwaheshimu wazazi wawili. Faida nyingine inatufanya tuweze kupata radhi za Allah. Kama tusipopata radhi za Allah, tunakuwa hata kwenye maisha yetu ya kila siku tunakuwa hatuwezi kufanikiwa, kama ni darasani hatuwezi kufaulu, wala tukiwa kwenye biashara zetu hatuwezi kufanikiwa.
Faida ya kuheshimu wazazi wawili inatusaidia tunaweza tukapata pepo ya Allah. Kama ukimheshimu sana mama, pepo yako ipo chini ya nyayo ya mzazi wako.
Naam, kama alivyosema mwenzenu katika faida ya kuheshimu wazazi wawili, pepo yetu ipo chini ya nyayo zao. Hivyo basi, kuna madhara gani ambayo yanaweza kupatikana kwa kuto kuheshimu wazazi wawili? Dada pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam
Salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Amina Abdulhamid Ridwan. Niko hapa kutaja hasara za mtu ambaye hatamheshimu mzazi wake. Kwa hasara ya kwanza, kama alivyosema dada yetu wa mwisho katika faida, alisema kwamba ukimheshimu mama yako unapata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapo hapo kwenye hasara, usipomheshimu utaikosa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Ibtisam Amar Ali. Hasara nyingine ya kutokuwaheshimu wazazi wawili ni hutofaidika hapa duniani na utapata adhabu na hasira ya Mwenyezi Mungu.
Naam, kwa ufupi kama mlivyoona faida na hasara za kuheshimu wazazi wawili. Hivyo mnawashauri vipi wenzenu, watoto na watu wengine katika jamii juu ya swala zima la kuheshimu wazazi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa majina naitwa Aitana Maulid, niko mbele yenu kuwahusia umuhimu wa kuwaheshimu wazazi. Wazazi ni watu ambao wanashirikiana kwa ajili ya kuwahudumia watoto, aidha ambao ni wakwao wenyewe ama wamewasili. Ukiwaheshimu wazazi hawa kuna faida nyingi sana, ukiwemo kupata pepo ya Allah na kupata radhi za Allah. Na hasara zake ni kwamba utashindwa kupata pepo ya Allah
Na pia hautaweza kufanikiwa katika maisha yako. Asante.
Ulikuwa nami Hamid Habibu kutoka channel ya Zahmid TV. Natumai ndugu mtazamaji umepata faida mbalimbali na umejifunza mengi kutoka kwa wanafunzi hawa. Kwaherini.
Zahmid TV.